Haya, haya, vijana we, vijana we, vijana we, asanteni. Baba amekuja, kuna furaha. Hata mimi niko na furaha. Tumekuja leo, leo tulikuja kwa sababu mbili. Kwanza tulikuwa na matanga huko pande ya Getutu huko kwa baba ya Asanyo, alafu baadaye tukaja hapa chini sasa South Mugirango kwenda kuzindua ujenzi wa mtambo hapo chini ya sukari, sio? Na nilimwambia gavana nikiwa hapo chini nataka nafasi ya kuonana na vijana wangu ana kwa ana. Niliwaambia kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, sio? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Manake tunaenda kwa vita, ama sio? Tarehe 9 mwezi wa 8 ni siku ya ukombozi wa Kenya, sawa? Na mko tayari siku hiyo? Mjiandaa vilivyo, eh? Tumesema tuko kama Wakenya tuna sababu. Pili, tuna nia. Tatu, tuna uwezo wa kuleta mabadiliko kwa taifa letu, ama sivyo? Ama sivyo? Sababu ni ya kwamba tunataka kuimarisha hali ya maisha ya Wakenya. Wakenya bado wako na shida mingi zaidi. Adui ni tatu, ni ngapi? Ugonjwa, ujinga na umaskini, sio? Sio? Lakini hii ugonjwa inasababishwa zaidi na ufisadi, mambo ya wizi ya hali ya juu, hujuma ya mali ya umma ndio imeathiri maendeleo katika taifa letu, na tunaweza kumaliza haya yote, Kenya inuke. Si mko tayari? Mko tayari? Mmechoka hamjachoka? Si mmechoka na haya mambo? Kwa hivyo tumesema sisi kama watu wa Azimio ya kwamba tuko na suluhu, tuna dawa ya hii ugonjwa. Juzi mliona tulizindua ile manifesto yetu, tukasema yale tunataka kufanya. Kwa upande wa fukara tukasema tunataka kujenga viwanda, vijana wapate ajira sawa sawa. Tukasema tunataka kusaidia wakulima wetu na vifaa vya kulima kama matingatinga, kama mbegu sawa sawa, kama mbolea na kadhalika, sio? Kwa upande mwingine tukasema, kwa upande wa matibabu tukasema tunataka kuleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinaletwa karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake ziko dawa na kuna madaktari na manurses ya kutoa huduma kwa wananchi, na wanalipwa mshahara vizuri, sio? Eh? Na Wakenya wote, watoto, vijana, wakina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama mako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa upande mwingine tumesema kwa upande ile nyingine ya elimu ya ujinga, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, watasoma bure bila kulipa chochote. Kuna malipo. Unaunga mkono? Na wakimaliza masomo yao watapata ajira mzuri pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa? Kama mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono. Kama wheelbarrow ni tawe, sio? Aende naye kule Sugoi, sio?
Tena sisi tumesema tunataka kusaidia wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe. Tutaweka hazina pale ambao wanaweza kwenda kuazima pesa na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Sasa ile ambayo hizo biashara zinanawiri ndio wanaanza kulipa kidogo kidogo. Na upande mwingine vile vile tutasaidia wale wafanyabiashara ndogo ndogo, wale kama wale watu wa jua kali, tutawapatia shahada. Wale ambao walikuwa hawana certificate yoyote, tunapatia jihada, inaitwa jihada, shahada ya jitihada, ambayo inatambuliwa ile ujuzi yake na naweza kupata kandarasi kutoka kwa serikali. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Eh? Sinawezekana? Hata watu wa bodaboda tutawapatia ile ni mkopo ile ambayo hali yake ni chini, bei ya chini. Hawalipi interest ile kubwa kubwa. Eh? Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo tunataka kuleta mabadiliko makubwa katika taifa letu. Wale maskini ambaye hawana chochote, jamii hawana mapato yoyote, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program, kama vile inafanyika kule Marekani, kule Uingereza, kule Brazil, kule India, ya kusaidia wale maskini. Watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono hiyo vile vile? Eh? Mnaunga mkono hiyo? Alafu wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, yule mama ambaye bwana yake alifariki amebaki na watoto, yeye ni mjane. Eh? Mwingine alioana na mtu mwingine lakini maisha yakawa mbaya, wakawachana. Bwana amechukua bibi nyingine, yeye amebaki na watoto. Talaka, sio? Tatu, alidanganywa na kijana. Oh darling, nakupenda sana, nitakuoa. Eh? Tuendelee kufanya kazi. Wakaendelea kufanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Hawa mama wanapata shida mingi zaidi, na watoto yao vile vile wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Unaunga mkono? Eh? Kwa hivyo sisi nataka tutembee pamoja. Mko tayari tutembee pamoja? Wangapi wako tayari? Ione kwa mkono tena. Sasa sisi tunaendelea pamoja kama wana Azimio. Sisi, mimi na Martha ndio tuko tikiti ya Azimio. Wale wengine wako kwa tikiti ya vyama tofauti tofauti, iko ODM, iko Jubilee, iko Wiper, iko NARC na Kenya na kadhalika, sio? Lakini yetu ukienda kupiga kura, angalia tu Azimio. Sema tu Azimio. Azimio. Sio? Sisi peke yetu sio siku namna hiyo. Wale wengine tangatanga wote wao tuna vyama vyao, lakini sisi ni Azimio la Umoja. Sawa sawa? Sasa mimi nataka nyinyi muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.